Kila apataye bahati ya kumjua basi hawezi kujutia. Ningekuwa mwandishi wa vitabu vya kihistoria, basi stori hii ya mwanamama shupavu na jasiri aliyofanikiwa kuibeba tafsiri halisi ya neno jasiri haachi asiri na kuipeperusha vyema bendera ya njano, kijani, bluu na nyeusi kimataifa, ningeiweka katika peji za mwanzo kabisa ili kila atakayesoma kitabu hicho aweze kujifunza machache kupitia mama huyu. Basi uwezo nilionao leo ni kuhakikishia kwamba naichambua kama karanga historia ya mabonde na milima, kupanda, kushuka, machozi na jasho ya binti Saida Karoli. Kabla ya kuendelea, nipende kutambua kama umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television, na kama bado nikuombe usubscribe ili wa kwanza kupata story nyingine kama hizi zitakazokujia katika channel ya Dino Television. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Dino Television. Mwaka 1976, ardhi ya Rongwe, kijiji kidogo kilichopo Bukoba, kaskazini magharibi mwa Tanzania, Kagera, magharibi mwa ziwa Victoria, kikatupatia bahati ya kukipokea kichanga kilichojaliwa kipaji cha namna yake, yani kipaji cha tofauti kuwahi kutokea katika bara la Afrika na nchini Tanzania. Basi ardhi ya Kihaya ikakilea vyema kichanga hicho, pasi na kujua kwamba wanamlea mtoto ambaye ataiheshimisha jamii yake na kuitangaza tamaduni ya Mtanzania kote duniani. Albamu ya Maria Salome ilikuja kama kimbunga, ilitikisa kila kona, mjini, vijijini pamoja na nchi jirani. Licha ya kuwa jina la Saida kuwa geni katika masikio ya watu wengi, lakini kila aliyebahatika kusikia wimbo hata mmoja kutoka kwenye albamu hiyo ya Saida Karoli, basi alishtushwa sana na uwezo na ubora wa Saida. Japokuwa katika nyimbo zake alikuwa akitumia mashairi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kihaya, hivyo wasiokuwa wanaijua lugha ya Kihaya hawakuwa wakielewa kabisa anachokiimba. Lakini hicho hakikuwa kikwazo kwa Saida kupenya pande zote. Mara tu baada ya albamu hiyo kuachiwa Septemba 2 mwaka 2001, wimbo wa Maria Salome ulipanda chati katika top 10 za redio kadhaa nchini na kufikia kushika namba 1 kwa wiki 6 mfululizo. Yaani kama ilivyo sasa wasanii kushindana katika trending za YouTube, basi ingekuwa kipindi hicho Saida angewanyosha kweli kweli. Ni nani asiyejua mafanikio aliyoyapata Saida Karoli kutokana na albamu ya Maria Salome, kiasi cha kuzunguka Afrika Mashariki, kufanya matamasha yaliyotapika mamia ya wafuasi wa mziki? Yaani ni jina moja tu lilokuwa likisikika katika vinywa vya mashabiki wa mziki. Na kama haitoshi, Saida akapata mwaliko wa kutumbuiza katika sherehe ya kitamaduni nchini Uganda iliyoandaliwa na Kabaka wa Buganda. Kwa mara nyingine, Juni 2003, Saida akaachia albamu yake ya pili iliyofahamika kama Mapenzi Kizunguzungu. Hapa akazidi kuliteka soko la mziki, akawa hakamatiki kabisa. Yaani kwenye daradara, bajaji, bodaboda, klabu, ngoma zake zilikuwa zikisumbua sana. Nasikitika kuwa kipindi hicho hakukuwa na Instagram kama ilivyo kwa sasa. Hapakuwa na masuala ya trending, na kama kungekuwa na hizi digital platform na kuuza mziki, basi Saida angejizorea mamilioni ya fedha. Kiu yangu ni kutaka kujua Saida aliwezaje kuyafikia mafanikio hayo, ukizingatia alizaliwa kijijini kabisa ambako hakuna hata mmoja aliyokuwa akiamini katika mziki. Historia yake imejawa na majonzi, machungu na simanzi kutokana na shida alizozipitia katika kipindi cha ukuaji wake. Katika upande wa masomo, Saida aliishia darasa la 5 tu.
Kutokana na baba yake ambaye alikuwa haamini katika elimu. Hivyo ikasababisha Saida kuto kuendelea na masomo, ikapelekea siweze kujua kabisa kusoma wala kuandika. Saida anaeleza kuwa kutokujua kusoma wala kuandika kulikwamisha kwa kiasi kikubwa ukuaji wake wa kisanaa kutokana na kushindwa kusoma na kusaini baadhi ya mikataba ambayo amekuwa akiletewa na wadau wa sanaa, hadi pale alipoamua kumtafuta mwalimu wake binafsi wa kumfundisha kusoma na kuandika akiwa nyumbani. Saida aliwahi kusikika akisema kuwa wazazi wake na baadhi ya ndugu zake waliuawa na wavamizi, jambo lililomfanya kupitia maisha magumu sana. Saida amebahatika kupata watoto watano, kila mmoja akiwa na baba yake, na mtoto wa kwanza alimpata akiwa na umri wa miaka 13 tu. Baadaye mumewe alifariki kwa kutumbukia kisimani, ambaye ndiye aliyekuwa kioo na mwangaza katika maisha yake. Hivyo kifo cha mumewe kiliacha pigo kubwa sana kwenye maisha ya Saida na kuyafanya maisha yake kuzidi kuwa magumu zaidi. Kuingia katika sanaa ya muziki haikuwa kazi rahisi kwake. Kwanza, haikuwa ikiruhusiwa mtoto wa kike kushiriki katika shughuli za kimuziki katika jamii yake kutokana na mila na tamaduni zao kama ilivyokuwa katika jamii nyingi za Kiafrika. Hata hivyo, kwa vile mama yake alikuwa na kipaji cha muziki, alimpa moyo sana na kumfundisha masuala mbalimbali ya kimuziki. Lakini kama ilivyo ada, ng'ombe wa maskini huwa hazai siku zote. Akiwa na umri wa miaka 20 tu, mama yake akafariki dunia. Hivyo ndoto zake za kimziki zikawa zimedidimia kwa kiasi kikubwa.